Wanatuletea marefa loko kwenye mechi zetu. Ukiangalia refa wa leo ni refa ambaye ametoka championship. Ni refa ambaye ametoka championship, sio refari ambaye amezoea mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania bara. Marefa wa aina hii unaweza ukaanza kuwachezesha kuwapa mechi aidha mechi ndogo ndogo, kuwapa mechi kubwa ambazo zina tension ni kuukosea mpira heshima. Refari leo alikuwa na mchezo mbaya sana. Ukiangalia namna ambavyo mechi imeendelea, Young Africans wamenyimwa goli la halali ambalo referee linesman line 1 alisema ni offside, lakini ile ilikuwa ni clear goli ambalo Pacome aliingia nayo kampa Mwanengo, Mwanengo akascore.
Ndio.
Ilikuwa ni goli la halali, lakini
Ni refa kuto kujua ama ni mwendelezo ule ule ambao mnaulalamikia?
inawezekana ni mwendelezo, ni mipango, hatuelewi, yani tunabaki njia panda. Unaweza ukasema refa wa championship, lakini inawezekana akawa anajua anachokifanya. Lakini goli la ambalo tumefungwa sisi Young Africans, mpira umepigwa kona, goalkeeper unaona kabisa anasukumwa, anasukumwa. Sio kitu ambacho kinahitaji macho ya VAR. Waliokaa uwanjani, aliyekaa katikati, aliyesukuma mwenyewe anaona kabisa amesukuma, lakini ameacha imeingia kambani. So sisi kama mashabiki labda wanataka labda siku tuje kufanya vurugu viwanjani, lakini hatuna mpango huo sisi mashabiki wa Yanga. Sisi tunataka tuangalie mpira, tu enjoy soka, tuondoke. Yaani tunataka tuangalie mpira, tu enjoy soka, tuondoke. Lakini hizi habari ambazo tunaletewa viwanjani, sisi tuna mind.
Yeah.
Kwa sababu tunachukia, tutakuja kumfanyia vurugu nani? Acha ujinga tu. Umenielewa Dede?
Ndio.
Goalkeeper anavyosukumwa, wewe unataka afanyaje kiwanjani ili azuie goli lisiingie? Yaani kipa anasukumwa ili azuie goli lisiingie, adake afanyeje? Yaani wewe unataka Diarra pale afanyeje ili aokoe lile goli?
Ndio maana Diarra alichukizwa sana.
Ndio, yani kuchukizwa kwa Diarra ni kwamba kasukumwa na refa yuko pale eneo alilopo, sio kwamba yuko eneo ambalo sio sahihi. Refa eneo alilosimama ni sahihi kuona tukio, lakini hajataka kuona. Tunafanyeje? All in all, mpira umeisha, sisi tumeridhika.
Sasa hii ina maana gani? Maanake Young Africans mnapata sare ya 4 kama sijakosea.
Inawezekana mipango yao wanaitaka itimie. Sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu. Shekhe, ukitaka kupambana uwanjani hapa tutakuja kuumizana siku. Wallahi nakwambia hivi, tutakuja kuumizana. Lakini wacha tuone mipango yao wanaoitaka itimie. Wacha kwanza tuone mipango wanaoitaka itimie. Dakika zote 90 huwezi kumnyima goli Yanga la halali kama lile afu kasema offside. Pacome yuko katikati ya kiwanja, anapigiwa pasi na Duke anapita, unaona kabisa kwamba anatoka kwenye onside position.
Lakini vipi zile chance mbili ambazo umepata hapa Pacome na Mwanengo?
Shekhe, chance kupata ziko uwanjani, unaweza kupata 10. Hakuna timu duniani inapata chance 10 wakafunga zote. Chance 10 utatumia 2 1. Sio, umeelewa? Lakini muhimu kwanza, Dede, unatakiwa ujue kwenye mpira usizulumiwe. Ile wewe, mimi nakuuliza wewe si mtu wa mpira.
Ndio.
Kwa Pacome pale alizidi.
Hakuzidi.
Sasa kama hakuzidi wewe umeona, inawezekanaje yule linesman asijue kama ile sio offside?
Labda ndo makosa ya kibinadamu wanaosema.
Makosa ya kibinadamu tukiyafanya sisi mashabiki watayapokea viongozi wa mpira?
Na nyinyi mna makosa ya kibinadamu.
Yaani kwa sababu na sisi tuna panic, tuna makosa ya kibinadamu, tuna uwezo wa kuleta ambush uwanjani. Je, wana wao watapokea makosa ya kibinadamu yetu sisi? Sisi tunapokea, refa kazingua. Ni makosa ya kibinadamu, si ndio? Na nyinyi waandishi wa habari mmesapoti kwamba kibendera offside kama ile ambayo haihitaji maelezo, anasema ni clear offside. Diarra anasukumwa, anasema ni goli. Tukubali kwamba refa ni makosa kibinadamu. Je, na mashabiki wa Yanga siku wakipaniki kiwanjani wakaleta noma, mtakubali kupokea kwamba ni makosa kibinadamu? Tukiongea mpira inabidi uheshimiwe, uheshimuni mpira.
Godi.
Anayeshinda ashinde, anayepoteza apoteze.
Ndio. Ndio. Godi, unaweza kusema kwamba ligi yetu sasa labda imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ukiangalia wale title contender watatu, ukiona Azam anasale kama 8, Young Africans kama 4, Mnyama naye kama hizo hizo.
Kwa bahati mbaya sio mpenzi sana kuangalia mechi za Simba, sio mpenzi sana. Mimi naangalia mechi zangu za Young Africans. So mimi naangalia matukio ambayo yanatokea kwa Yanga, ni matukio mabaya mabaya mabaya. Mpira tunaofanywa sisi hujuma, Ni hujuma mbaya za kimpira.
Nini sasa kifanyike? Maanake kila mechi mnaonekana.
Yaani jukumu ni lao bodi la ligi.
Ndio.
Wataamua waendelee kufanya wanachotaka kukifanya, waendelee. Sio wanaamua kufanya. Ila sisi anakaa moyoni. Sio tukio la kwanza ili uwanjani ujue.
Ndio.
Na wala sio la pili. Sio mechi ya kwanza na wala sio mechi ya pili. Mashabiki wa Yanga wanaweka moyoni. Wanaweka moyoni. Kuna siku watalipuka kiwanjani. Tutalaumiana. Niko hapa. Sio mtume, sio nabii mimi. Mimi ni shabiki wa mpira godi Yanga tu. Ila nakwambia Isa Dede, nawaambia wabongo, kinachoendelea kiwanjani leo Diarra kashindwa kuvumilia. Kuna siku tutashindwa kuvumilia sisi mashabiki. Tuwezi kukata tamaa. Nafasi bado tunayo, tunaenda kwenye mapumziko. Usimhesabie mtu kwamba ana kipolo kama kashinda. Kipolo kitachezwa, tuone matokeo utakayopata.
Au viporo vinaweza kuchacha.
Lolote linaweza likatokea, lakini sisi tumepokea. Sisi tumepokea.
Shukrani sana.
Tumepokea.